This is BMTV online channel.
Kitu gani ambacho kocha anafanya kuhakikisha kwamba anakwenda kuikabili mechi kubwa kama hii ambayo ni kubwa kubwa kwelikweli, hadi wachezaji wenyewe nafikiria wana hofu kwelikweli.
Yeah, bon, kila mwalimu ana namna yake ya kutayarisha mamechi, mamechi kubwa, mamechi ya ligi. Juma mechi kubwa na mechi ya ligi sio namna moja. Mechi ya kesho nadhani mnaizungumzia karibu wiki mzima hii, mnasema tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8, tarehe 8, na kila mtu anaimba, okay?
Tarehe 8 kila mtu anaimba.
Wakati Yanga alicheza na Alliance hakuna mtu aliimba, anasema tu kesho Yanga atacheza na Yanga, na kuna watu wengine hawakuwa wanajua hata kama Yanga atacheza na Alliance kesho yake, okay? Na ile namna ya kutayarisha mechi ni namna moja. Sasa kwa walimu kila mtu ana nani yake. Mie gisi na tayarisha mechi kama hayo, nadhani siseme sana nani ile wanaita importance ya mechi.
Wewe hapo.
Unasikia? Importance ya mechi ni kusema lazima ya mechi. Kuna kipindi unacheza, mkiangalia Real Madrid na Barcelona walicheza mechi hapo.
Yeah.
Walikuwa pointi, Barcelona alikuwa na pointi moja ya kuwashindia.
Yeah.
Okay? Donc wakati unatayarisha mechi ile nayo iko na lazima yake, iko na neno kubwa sana. Juu mnajua kama tukawina mechi hii tutampita. Tunapita mbele ya Barcelona. Okay?
Yeah.
Na hapa sasa kwa kufatana na difference ya mapointi yenye iko hapa.
Pointi ya Yanga na Simba ya kubwa sana.
Okay? Nadhani hata mwalimu iko na ile unakuwa na uzito kukinywa, uzito wa kusema kama hii mechi tukawina inaweza kutusogeza kwa gisi ya kuendelea kupata ubingwa.
Yeah.
Uzito unakuwa sababu ye mwenyewe mwalimu akiangalia na mechi inabakia na difference ya mechi yenyewe iko, anakuwa na ile uzito.
Yeah.
Sasa ile uzito ya kusema namna gani utatayarisha match, inafaa kutafuta kitu yenye itapatia wachezaji motivation kubwa kwa gisi wa live yao ipande kubwa sana.
Yeah.
Juu ukawaambia tena, kuna wachezaji wengine ukawaambia bo hapa kesho tukawina hii mechi donc tunasogea kwa kupata ubingwa. Kuna wachezaji wengine pale ndani ya kichwa yao wao walishaona kama ubingwa haupo tena.
Ah, okay.
Unasikia? Kuna wengine wakati huko unasema, huko na wazo, huko nawaambia message ya ukweli. Na wengine wale wanasema ah, huyu na yuko anatuambia nini?
Huyu namna gani?
Hao watu yuko na pointi 10 na ngapi hivi 8 hapa sasa iko haiwezekani. Pale wakusikilize tena. Na ndani ya mechi difference inaonekana. Juu mchezaji ile alikuwa anasikiliza ile motivation, anacheza tu sababu anajua kama haukumpatia kitu yenye ya itamunani kabisa.
Ya ukweli ita motivate.
Sababu aamini ile uliyosema. Na njoo ile ukisha angalia ile mambo yote na kwa namna utatayarisha mechi yako kabla siku 3 siku 4 mazoezi itaufata, itakuya mbele ya mechi. Inafaa wachezaji uwapatie, mie kwangu jinsi natumika na ilfoni tafute ile wanaita theme.
Yeah.
Theme ni kusema kitu gani na waambia na wote iwashangaze.
Ah.
Iwashangaze na iwapatie ile nani ya kusema kwa hii anasema ni kweli. Donc inafaa ikuwe hivi.
Okay.
Unasikia?
Okay.
Na mechi kama hii kufuatana na hii situation tuko hapa. Unasikia? Mimi ningesema ni kitu gani? Ingekuwa sema mie njoo niko coach. Siku hii inatoka kupita hapa. Ya kwanza nikwambia wachezaji wangu, inafaa mchezaji umpatie ile wanasema, wanaonesha kama wanasema unaona? Uko mgonjwa. Uko mgonjwa kabisa. Na unajua unaumwa, magonjwa yako sasa ingine haitapona.
Unaumwa hodi taban.
Na mimi nakuwa nakwambia mambo ya kuonesha kama unapona.
Unampa matumaini.
Unasikia? Takupatia mambo yenyewe, takwambia kama bwana utapona.
Courage.
Hata kama najua unaweza uko na percentage ya kufa.
Maisha mafupi ya yeah.
Na njoo ile maneno nitaambia wachezaji ya kuonesha kama mechi kama hii ni mechi kama mechi ya ndanda.
Ah. Ingawa wewe kweli unaumwa.
Ni mechi mie ni vile.
Ile ya piramidi hukuambia hivyo.
Unasikia? Ngoja nikwambie. Mechi kama hii ni mechi kama ya ndanda. Unasikia?
Ndio.
Ya piramidi siwezi sema vile sababu gani? Ya piramidi.
Uliona?
No, ya piramidi. Naliambia wachezaji wangu kama mechi hii ya piramidi tunaiwina. Mimi roho yangu najua kama
Uliona.
Ngumu.
Itakuwa ngumu kuwina. Unasikia, tukawina ni tuna okay.
Ni advantage.
One naliwaambia mimi tunawina sababu gani?
Okay, yeah.
Nalipenda niwaoneshe kama mpira unawezekana.
Inawezekana matokeo yoyote.
Kwa hiyo ulichowaambia wachezaji ilikuwa ni tofauti na tulichosikia sisi nje huko.
Ya, ile mnasikia wakati mechi ilishachezeka.
Ah.
Mbele ya mechi, kabla ya mechi kucheza, kabla ya mechi kusema, amkusikia mimi nasema kama no Pyramid iko timu kubwa sana itakuwa nguvu,
Kabla.
Yeah.
amkusikia.
Okay.
Wakati mechi inamalizika mimi nasema kama Pyramid ni timu yenyewe hata jinsi tunapigwa hakuna nani yote.
Anatakiwa kulalamika.
Unasikia? Iko hata wakati unaenda mechi ya kurudiana, nikasema ile, nikasema bo Pyramid ni timu kubwa inatushindia nambari.
Yeah.
Unasikia? Inatushindia nambari na uwezo wao itakuwa nani miracle kama tunawina.
Yeah.
Unasikia?
Yeah.
Wanatupika hapa, sisi twende tupige Pyramid kule. Ukasema hilo kwa mwongo.
Unakuwa mwongo ya.
Unakuwa mwongo juu mimi najua uwezo wa nani. Ya, unasikia?
Yeah. Yeah.
Na kufuatana na ile pesa wanatia.
Yeah.
We kocha ule nani na ule boss mpigwe nyumbani kwenu na timu ya nani ya Yanga, wakati mlitia milioni 100 ya dola wawatoe, wakati mlienda kuwina nje.
Mzable. Shughuli.
Ingekuwa ele lale, ingekuwa TP Mazembe pale, unaweza kusema kama tunaweza enda kuwapiga nao nyumbani kwao, walitupiga kwetu.
Yeah. Yeah. Okay.
Wakati nalisema ile mie watu wanashangaa, na mtashangaa namna gani? Mimi nasema jinsi naona timu yangu na nani.
Kwa jinsi unavyoona. Yeah.
Mechi kama hii inafaa kuwa na ile nani wanaita mkifaransa tunaita pensée positive. Ni kitu juu na yo Simba. Yanga anaweza mpiga Simba.
Eh?
Yanga anaweza mpiga Simba. Hakuna nani yoyote. Na njoo ile mie wakati nilikuwa natayarisha mamechi kama hayo, wachezaji wangu na watayarisha neno moja tu.
Kama ya. Yeah.
Mazoezi. Ni mara ya kwanza wote wanajua kama mazoezi ya Simba na Azam kabla ya mechi, siku tatu mbili nafuata inakuya mbele ya mechi. Mazoezi ya Simba na Azam sio mazoezi matimu mengine yote 18, mazoezi yangu haibadiliki. Ni mazoezi yenyewe nafanya kwa timu yangu tu, jinsi sie tutafanya.
Ah.
Unasikia? Jinsi sibadilisha hata kitu moja, naongeza tena makitu yenyewe hatukufanya kwa mechi, tunaendelea kutumika mambo ya Azam.
Ubadilishi kitu. Ya, makosa ambayo yalitokea nyuma. Yeah.
Makosa yani tunatumika sana.
Okay.
Unasikia? Me Azam nani? Natumika ma option tactic jinsi alisema. Ubovu wa Simba ni wapi? Na ule ubovu wa Simba ile siku tatu ya mechi, jua walicheza juzi kutwa Yanga, ile siku tatu itafuata mazoezi.
Ah. Yeah.
Mbele ya ile siku tatu tunaangalia ile video ya mechi.
Ah. Okay.
Tunaangalia video ya mechi na mie sasa natosha plan ya mchezo katika video ile. Naambia mnaona hapa. Hapa mkiangalia mara tatu mara nne, kitu yenyewe tarudilia mara tatu mara nne katika mechi ni kitu yenyewe wanazoea kufanya.
Yeah.
Unasikia?
Ah, ndio.
Kuna kama movement nyingine inatokea tu mara moja. Na katika mechi amuone tena ile ma sequence, tunaita sequence ya mchezo haitokei tena. Na kuna kitu yenye inatokea mara mingi.
Inajirudia kwenye timu.
Unasikia? Inatokea mara mingi kwenye timu namna wanacheza. Na ile makitu inatokea mara mingi ni kitu yenye wanazoea kufanya au wanawalazimisha wafanye mara mingi.
Kufanya. Okay.
Na ile siku tatu ile tunaangalia ile manani na video ile yenyewe wanazoea kufanya njo nguvu yao.
Video. Aha.
Na sie sasa kwa mazoezi natia timu moya yenye itafanya vile, naombea wafanye vile, wafanye vile, wafanye vile, wafanye vile.
Yaani mfano anachosema kocha ni kusajiliwa kwa Alexander Song kwenda Barcelona. Ya, inaonekana Barcelona ilikuwa ikikutana na timu ambayo ina kiungo mkabaji mgumu na mabeki wamefunga njia, inakuwa inawaletea shida. Kwa hiyo aliposajiliwa Song, wakati anafuatilia kwa nini hachezeshwi kwenye mechi, nasikia alijibiwa kwamba tulikusajili ili tuwe tunakutumia mazoezini tunapoiandaa timu yetu kwenda kucheza mechi. Kwa hiyo unakuwa na timu yako na isampo inayofanana na adui.
Yeah.
Ndio hicho nasema kocha, inayofanana na timu inayokwenda kushindana
Yeah. Ndio maana.
Ya, juu nani kunani kwa mazoezi ile siku tatu ile.
nayo. Kwa hiyo ndio zinakutana.
Juu walicheza juzi kutwa. Ile siku tatu option tactique ya timu yangu itacheza. Ile siku tatu ile timu itaanza na inaisha ina.
Unaitenga?
Na wachezaji wote wanajua kocha anakuwa ni hivi. Siku tatu kabla ya mechi anaisha tulishajua nani ataanza. Unasikia?
Ah.
Ya, siwezi tia tu kabla ya mechi siku moja au leo mazoezi ya leo njoo nitoe wachezaji wenye watacheza kesho.
Eh. Eh. Eh? Mpaka 5.
Tokea Alhamisi timu yangu itacheza, wachezaji walishajua.
Ehe.
Unasikia? Na wale wengine wenyewe hawataanza. Wale sasa ndio wanamtia mwili ya Simba. Mwili wa Simba na kwa nawaambia sasa, angalia
Pattern,
Kocha ya.
nani huyu nani Mkude.
Yeah.
Mara mingi Mkude ni hivi ni hivi. Na tunafanya wale wanafanya gisi Mkude anafanya. Na wakati Mkude kuna mpira kwa mazoezi, naomba gisi Kagere anaomba mpira mara mingi. Namna gani anafanya na nini? Tunarudishia ile hata mara 10. Wetu tunaita séquence de jeu.
Okay.
C'est-à-dire itatokea pale kwanza irusha mara 10. Kisha tunatoka pale tunapita kwa nani ingine, kipindi ingine.
Cheza, okay.
Nani? Chama. Chama mara mingi anafanya je? Angalia kama Chama iko na mpira hapa.
movements zake.
Angalia kisi movement inakuwa ni hivi. Na ile timu tunatia mwili ya Simba wanafanya vile Chama anafanya. Mwili siku tatu tunarudishia tu.
Na je, wanayashika hayo wachezaji wetu?
Unasikia sasa ile njo nguvu ya Simba. Kuna ubovu wa Simba sasa. Na ubovu wa Simba tunajua ule beki wa katikati mfano huyu nani Wawa anafanya kanani iko ni hivi iko ni hivi.
Wawa.
Na ule striker wetu tunamtia sasa mwili wa Yanga. Na tunatia ule striker wabo mwili wa wao.
Wa, yeah.
Unasikia? Ikakuwa beki wa pembeni naye ni namna vile. Na masequence yenyewe tutafanya vile vile wakati mchezaji alirudisha mara karibu 20, 30 kwa ile siku tatu. Wakati mchezaji anaingia uwanjani, anajua ni kitu hii moya. Option tactic ya mechi yetu ya leo ni hivi. Kama ufanye vile, sasa huko mchezaji mwenyewe hauna ile notion tactic.
Akili.
Na mie ni ile. Na kwa kusema sasa, kwa kutayarisha mechi ile njoo uwanjani ya nani? Ila kwa kusema hautanisikia hata mara moja. Nani briefing yangu ikawa kwa mazoezi, ikawa kunani kutaja jina ya Simba kuwina.
Haipo hiyo.
Hakuna.
Tunashinda, mnashinda nyinyi Yanga.
Tunashinda.
Yaani unatanguliza sisi tunashinda.
Mechi hii ni pointi 3.
Kusne Marge.
Hata kama mna nani, hata kama mna feri, memukacheza hivi, tunawina.
Ndio namba moja, ushindi namba moja.
Ndio hivyo tu. Mimi naambia wachezaji vile. Ndio namna gani mimi natayarisha mechi.
Bwana, hii
Na neno ya pili ile nani mazoezi, ile furaha tunakuwa nao ya kucheka cheka banini. Kipindi tunafanya tu saa vile mamechi yote.
Utani ya.
Socialization.
Isikuwa yasema naambia wa viongozi kama tulifanya mazoezi ya mechi ya Ndanda, mechi ya Mbao, mechi ya nani, amkukia mazoezi. Na mechi ya Simba nao msikue mazoezi.
Oh.
Unasikia? Juu kuna kwa viongozi hii mechi kama hayo. Wote wanakuwa nakuya mazoezi, wanakuwa mazoezi. Sasa ile sinakuwa natia vile vile wachezaji, inafaa wachezaji
Stress.
Tia wenge.
akili yao isikue kwa na njoo jana wakati walisumulia sema wanatia kamera 100 ku hoteli ya nani nani, mimi nikawaambia sie tulikuwa tunacheza Nefland pale, tulikuwa hotel Nefland. Hakuna mtu wa security, watu wanaingia kama kawaida, na kesho tutacheza na Simba. Unasikia? Ilikuwa vile mimi sikuona hata siku moja wanatutilia watu wengi wa nani. No, mchezaji, psikolojia ya mchezaji inafaa akuwe na kitu. Wakati unamtilia kitu ya mpya leo, anaona na mkichwa yake anaona kama hapa ni hatari. Unaweza kumpatia meme uoga ya kusema kama hii mechi naona watu wana tukashindwa itakuwa je?
Wana hype ya itakuwaje?
Unasikia?
Ya.
Na ila kwa namna yake ya kuishi, namna yake ya kukula isibadilike.
Yeah. Okay.
Unasikia? Anaendelea tu vile vile, mazoezi anafanya na furaha vile vile, wanacheka, wana nini.
Maisha yanaendelea.
Isikuwa sema mazoezi sasa njoo kuna kuwa security, wanakuanza kwa match ya Simba security inakuya, mechi nyingine yote kwa security. No, ile inakuwa psychology ya mchezaji.
Na hii kuweka milioni 200 mezani, tutakupa milioni 200.
Bo milioni 200 ile ni kawaida
Motivation kubwa.
mechi kubwa fasi yote inafanyika. Me kwangu mie huyu naita psikolojia pia nani psikologi.
Yeah.
Kwa mie psikologi naweza kuambia kama aina wakati Mkude iko na mpira, wakati Morrison iko ye moja na moja na wao. Unawaza Morrison anasema nikampita hapa napata milioni 200.
Ha?
Nikamchenga hapa naenda napata milioni 200. Kipindi ile iko na mpira. Anawaza ile.
Hamna hiyo.
Kwa hiyo anawaza hela badala ya kwenda kufunga.
Oh. Hakuna. Hawezi waza hela wakati uko uwanjani.
Atawaza kucheza tu.
Haiwezekani. Unawaza tu kucheza, kucheza.
Hakuna ingine.
Kwa hiyo lazima uandae hivyo.
This is BMTV online channel.